Athmani Sakasa, mimi mkuu wa shule ya sekondari Lugoba. Leo tulikuwa na mahafali ya 25 ya kidato cha 4. Shule hii imeanza mwaka 1989. Kwa kweli tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana mzee Subash MM Patel kwa misaada yake mikubwa katika shule hii. Hivi karibuni ametujengea, amefanya ukarabati mkubwa katika jengo la kumbukumbu, ile ukumbi wetu mdogo wa mikutano, na umekuwa mzuri na wa kisasa sana. Lakini pia sasa bado tuna changamoto. Unajua shule inapokuwa kubwa na mambo yakiwa mengi ndio watoto wanazidi kuwa wengi. Sasa hivi tuna watoto 1384. Idadi hii hasa kwa kidato cha 5 na cha 6, vyumba madarasa sasa vimeshakuwa tatizo, sababu watoto wanakaa wengi sana darasani. Lakini pia tuna changamoto sasa ya vifaa vya maabara, vifaa vile vya science pamoja na kemikali. Imekuwa ni shida kwa sababu watoto wengi wanasoma masomo ya science, PCM, PCB, CBG. Wanahitaji vifaa hivi kwa wingi sana. Kiasi kwamba lakini bado unakuta wakati fulani hiyo ruzuku haitoshelezi mahitaji. Na tunamshukuru sana huyu mzee, amekuwa na sisi mara kwa mara. Kabisa kwamba na wadau wengine wakimuunga mkono shule ina watoto wasioona.
Kuhusu hizo mashine
Nao watoto 13 wasioona katika kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa kweli tuna mashine 7 zinazofanya kazi vizuri. Wito ninaotoa kwa watu watakaoguswa na watoto hawa ni vizuri wakatusaidia mashine zingine 7 ili tuwe na uhakika. Angalau ile moja mwalimu anaweza akawa anaitumia, lakini zingine 6 zitafanya kila mtoto awe na mashine yake. Kwa hiyo kujifunza na kufundishwa kunaweza kaenda vizuri sana kwao. Wanafunzi wasioona tunao 13. Wanafunzi wasioona tunao 13. Kama shule tumejitahidi, tumewanunulia voice recorder. Kwa hiyo wanazo voice recorder. Kwa hiyo mwalimu wakati anafundisha wanamrekodi. Lakini wanaporudi ili kwenda kujiandalia notes, sasa lazima watumie zile braille machine. Na watoto walemavu wengine ukiondoa hao 13, tunapata watoto albino. Watoto albino nao wako 14 kutoka form 1 mpaka form 4. Lakini pia tuna watoto walemavu wa viungo. Unaona? Hawa sio tatizo sana kwa sababu wenyewe wapo tu na wale wenye uoni hafifu. Kwa hiyo kikubwa sana, matatizo makubwa yako kwa watoto wenye uoni hafifu, albino na hawa wasioona. Jumla yao kwa sasa wako 73. Hivi watoto walemavu kwa tuna miundo mbinu nafuu. Japo haitoshelezi na wala sio kwa kiwango kile kinachohitajika, lakini mazingira yake ni nafuu. Sababu ndio maana tuko nao hawa watoto tangu 2009, watoto hao tumewapokea, wanaendelea kuondoka, wanakuja wengine, na hata kuondoka kwao kutoka hapa ni kwa maana ya kumaliza shule. Hakuna anayeshindwa kuishi kutokana na miundombinu. Alipo kabisa watoto wale tangu wale waliokamatwa wakati ule na wakaokolewa na waandishi wa habari wakishirikiana na watu wa haki za binadamu, waliporudi hakuna tena mtoto aliolewa kwa sasa. Watoto wangu wapo na wanaendelea na masomo.
na hao wengine.
Hao wengine wanaendelea vizuri kabisa. Shule yetu pamoja na ukubwa huo na wanafunzi wa kike tunao 681, lakini hatuna tatizo la mimba kwetu. Swala la uzio kwa kweli hatuna uzio, isipokuwa kwenye mabweni ya wasichana wenyewe ndio wanakaa uzio kadogo kanakoweza kutenganisha nje na pale ndani kwenye mabweni yao. Lakini uzio umekuwa ni tatizo kubwa na ni changamoto kubwa, na hii nadhani pia inasababishwa na ukubwa wa shule. Shule yetu ina eka zaidi ya 70 na zote ziko pamoja. Sasa kuzungushia uzio katika umbali huo wa eka 70 zote kuzizungusha kwa kweli kuna kazi. Lakini bado tunasema kwamba kama watatokea wafadhili labda katika ile miradi ya BOT, Build Operate and Transfer, kama itawezekana basi tunaweza tukaja tukawakatia maeneo wakajenga kama ni maeneo ya biashara, alafu baadaye wakawa wanatulipa sisi kidogo na wao wanapata kufanya biashara, itakuwa ni vizuri. Angalau tukaanza na eneo moja wapo. Mheshimiwa Subash Patel sisi tunamshukuru sana. Huyu ni mlezi mkuu wa shule yetu. Amejenga hosteli zote 5. Mabweni yote 5 yanayobeba watoto wote hawa amejenga yeye kwa gharama zake. Lakini pia amejenga madarasa, vyumba vya madarasa 24 amejitolea kuvijenga. Lakini pia amekarabati huo ukumbi ambao nilikuwa nauzungumza. Lakini pia amejenga jengo la ofisi ya mkuu wa shule. Jengo lote la utawala amelijenga. Na bado amejenga nyumba za walimu zinazochukua zile nyumba zinazochukua walimu 8 amezijenga kwa pesa yake. Lakini pia bado tunamkimbilia kila tunapoanzisha ujenzi fulani, tukimwomba mabati anatuletea. Kwa mfano hivi juzi tulikuwa tumeanzisha ujenzi wa nyumba watakaoingia walimu wawili, kila mwalimu atapata vyumba viwili, sebule na choo mle ndani pamoja na jiko, zote ametupatia mabati na tayari tumeshaezeka ile nyumba. Tuko katika hatua sasa za finishing zingine. Kwa kweli mzee tunamshukuru sana, na hasa katika swala la kisima.
Sasa hivi maji kwa mradi wa maji Wami Chaliwasi imekuwa ni tatizo. Maji yanaweza kutoka mara moja kwa wiki. Lakini shule hii pamoja na idadi yote kubwa ya watoto hatuna tatizo la maji kutokana na kile kisima. Kwa sababu kisima tulichotuchimbia kinatupatia lita 6250 kwa saa. Na tayari kisima hicho kinafanya kazi na kila wakati tunapampa. Na sasa hivi tunajaza maji katika yale matenki yetu mawili ya lita 5500 mara 7 kwa siku. Kwa hiyo watoto wanapata maji na watoto wanapata maji ya kuoga na nini.